Wakati wa udondozi wa magazeti tunaendelea na Jambo Tanzania, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza ya udondozi wa magazeti na awamu ya pili ni pale saa 2 kasorobo. Tuanze na gazeti la Jambo Leo ambalo linaandika kuhusiana na uchaguzi kule nchini Marekani, habari ambayo imeandikwa na magazeti mengi ya siku ya leo. Trump aduaza dunia Marekani ni baada ya kuvuka milima na mabonde ya kampeni, atumia maneno kama ya Magufuli akikubali ushindi, linaandika gazeti hili na kwa undani ni katika ukurasa wa 4. Habari picha, anaonekana Trump akihutubia mara baada ya kutangazwa mshindi hapo jana. Msajili afuta vyama vitatu vya siasa, linaandika pia gazeti la Jambo Leo likisema ni msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amefuta usajili wa vyama vitatu kutokana na alichoeleza kuwa ni kupoteza sifa za usajili wa kudumu kwa kukiuka masharti ya vyama vya siasa. Hili ni gazeti la Jambo Leo na ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Majira linaandika ni Trump, ushindi wake dhidi ya Hillary Clinton nchini Marekani waishangaza dunia, awaondoa wasiwasi wa Marekani, siri ya ushindi yatajwa. Lakini pia Dovutwa asema tumwenzi Sitta kukamilisha katiba mpya. Ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo linaandika Magufuli ampongeza Trump na wanafunzi hewa 65,198 wabainika shule za msingi sekondari nchini. Vyama vya Mapalala Mzirai vyafutwa, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania linaandika Trump kiboko, rais mteule wa Marekani Donald Trump alishangaza dunia hapo jana kwa jinsi alivyombwaga mpinzani wake mkubwa Hillary Clinton kinyume na matarajio ya wengi. Katika gazeti hili la Mtanzania picha kubwa ni Trump na inaonyesha idadi ya kura alizopata Trump pamoja na zile za mpinzani wake Hillary Clinton. Gazeti la Rai nalo linaandika yametimia, JPM amwaga pongezi, ni kuhusiana na uchaguzi mkuu huko Marekani. Lakini John Chewe asema wiki hii ni mbaya sana. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha UDP John Momose Cheyo amesema wiki hii ni mbaya kwa Watanzania kutokana na kufariki dunia kwa wanasiasa wanne mashuhuri bara na Zanzibar. Gazeti la Rai linaandika hivyo. Tugeukie katika gazeti la Daily News ambalo nalo pia limeandika kuhusiana na habari hiyo ya Magufuli kumpongeza Donald Trump baada ya kuibuka mshindi hapo jana. Tugeukie michezo. Bingwa linaandika pumzi kisoda, Yanga ya furahia Simba kukata upepo, yaiandalia dozi nene Ruvu Shooting, Lwandamina kushuhudia ngoma Kamusoko hawako salama, linaandika gazeti hili la Bingwa. Kinachoiua Simba hiki hapa kinaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa anaandika kuhusiana Trump atinga ikulu USA, Wenger atapona, ni swali hili. Lakini gazeti la Spoti Starehe lenyewe linaandika ni kuhusiana na Simba, lakini pia linaandika Lwandamina acha kilio Zesco, Yanga utaitaka ubaya hii leo. Ndizo habari zilizopo katika gazeti la Spoti Starehe na ukurasa wa nyuma uko namna hiyo. Rai Spoti, wazawa wawafunika wageni Vodacom Premier League. Lakini pia linaandika kuhusiana na Liverpool na methali ya kidole kimoja. Haya utaisoma katika gazeti hili. Mtanzania lenyewe linaandika Flaviana asema ushindi wa Trump umemstua, asema hakuvutiwa na sera zake na za kampeni chafu, lakini haogopi tishio la watu weusi kufukuzwa, asema uraisi ni taasisi. Gazeti la Habari Leo linaandika Simba yakalishwa tena, maofisa TFF wapandishwa kizimbani.
Geukia katika gazeti la Majira linaandika kuhusiana na mechi ya jana kati ya Simba na Prisons, lakini pia Yanga ya tamba yamaliza vizuri kwa kuwaadhibu mafande. Tuhitimishe na gazeti la Jambo Leo, nalo linaandika kuhusiana na habari ya Simba pamoja na maofisa wale wa TFF waliofikishwa kortini kwa tuhuma za rushwa. Ndivyo alivyoandika magazeti ya leo kwa muktasari. Marini.